Wakulima 2409 na vyama vya ushirika karibu vitano vimetunukiwa hati miliki za ardhi. Lakini si hati miliki tu, hati hizo miliki zimegeuzwa kuwa na thamani, zimewawezesha wakulima hawa kufanikiwa kupata mikopo ya thamani ya bilioni 28.2. Kama unamwezesha mkulima kupata mkopo, ina maana umemsaidia pia kuingia kwenye kilimo bora na cha kisasa. Na kufanya hivyo, ina maana umesaidia kwanza taifa hili kuwa na ongezeko la hifadhi ya chakula, lakini umemsaidia mkulima kuondokana na ukulima wa kawaida na kuingia kwenye kilimo cha kibiashara. Na anapoingia kwenye kilimo cha kibiashara, huyu umemfanya aweze sasa kuwa mlipa kodi mzuri. Na anapokuwa mlipa kodi mzuri, umemfanya mkulima huyu aweze kuchangia katika ukuaji wa uchumi. Jambo hili mtu anaweza asilione wala asilitambue, lakini chanzo cha mafanikio haya ni taasisi yetu ya MKURABITA. Vile vile wamiliki waliorasimisha viwanja katika maeneo ya mjini, mmeniambia wamiliki kama 206, na hawa nao baada ya urasimishaji wa viwanja vyao wamefanikiwa kupata mikopo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3.
Kama nafikiri nilitamka hapo mwanzoni, huwa tunaanza kufanya baseline survey, baseline study ili kujua hali kwa wakati ule, ili baadaye uje upate ulinganisho kwamba hali imebadilika ama haijabadilika. Na kwa maeneo hayo ambayo tumekwenda, Mheshimiwa Waziri, tumeona wakulima kama 2409 ambao wamekopa zaidi ya bilioni 28 kwa kutumia hati za hakimiliki za kimila. Hiyo ni taarifa zetu za ndani tu, zaidi ya bilioni 28. Na hii wanatamka wao wenyewe tena kwa kujaza fomu kabisa. Lakini wamiliki wa ardhi za mjini ambao pamoja na kwamba tumesema hatuendi kwa wengi sana, twende kwa wale ambao wanahitaji fursa sana, lakini nao tathmini yetu imetuonyesha wamiliki 206 wameweza kukopa zaidi ya bilioni 3. Na kwa upande wa biashara, na sasa hivi kwa biashara sio ngumu tena kwa sababu wanaye daktari wao karibu, wafanyabiashara wamekopa zaidi ya bilioni 9.38. Kwa hiyo unaona lile lengo la kukuza mitaji linadhihirika.
Kazi iendelee.